Chuchu, nakwaje?
Poa.
Hongera kwanza, umependeza.
Asante.
Alikuvalisha nani?
Mwenyewe.
Umejivalisha mwenyewe, utumie utaki madesigner wala nini?
No, nimeamua tu this time kujivalisha mwenyewe kwa sababu yani nguo nilitengeneza afu ikuwepo tu ndani, kwa nikaona sio mbaya leo ni.
Umekuja hapa kumwakilisha Miss Tanga, si ndio?
Ndio.
Na wewe uliandaa Miss Tanga au?
Eh.
Okay, niambie kwanza kipi kilikusukuma kuweza kufanya maandalio kuandaa Miss Tanga kwa mwaka 2019?
Niliona mimi na kama ninavyokuambiaga kwamba ikifika wakati najiona kabisa kipindi hichi naweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo nilijiona naweza kuandaa, kwa hiyo nikaamua niandae, na pia kwa sababu nilikuwaga mrembo. Pia ni moja katika kusupport kuweza kurudisha Miss mambo ya Miss excuse me, arudi kama zamani.
Na unaizungumzaje Miss Tanzania 2019?
Mpaka hapa ninavyoona shamra shamra mambo ni moto. Kwa hiyo yeah, iko tofauti kila unajua kila Miss zinavyokuwepo na zinavyoendelea inakuwa ni yani ya mwaka jana haiwezi kuwa mwaka huu, ya mwaka huu haiwezi kuwa mwaka kesho, ya kuna kitu kinaongezeka. Yes, kwa hiyo I hope kuna surprise nyingi humo ndani. Tuta enjoy.
Mwaka huu wamebadilisha hata utoaji wa zawadi kwa maana kwamba mshindi apewi gari kama kawaida, atapewa fedha. Labda ulipokeaje na unazungumziaje?
Kwa sababu I have experience ya kuandaa, kwangu mimi sijaipokea tofauti vyovyote vile, nimepokea sawa tu kwa sababu I hope ingekuwa nzuri zaidi ya hiyo, lakini kutokana na sponsorship nadhani wanasumbua pia, kwa sababu hata mimi pia nimepata shida kidogo kwenye sponsorship.
Kitu gani ambacho kimezungumzwa mwaka jana kuhusiana na mashindano yaliyopita, mwaka huu unaona kabisa kimerekebishwa, kiko sawa, ukiwa kama mwandaaji wa Miss Tanga, lakini vile vile mtu ambaye amekuja kuhudhuria siku ya leo?
Hapana, kwa sababu mwaka jana sijapata comment mbaya yoyote, kwa hiyo unaona kila kitu kinaenda sawa tu. Yes.
Umekuja peke yako leo, sio?
Nimekuja na msanii wangu, nimekuja na msanii wangu wa music Rons, nimekuja na msanii wangu wa maigizo Batuli. Yes,
Hongera sana kwanza kwa hili, kwa sababu nataka uniambie kipi kimekusukuma tena kuhamia huku. Naona unaanza kumanage wasanii sasa hivi.
ni muda wake umefika kumsaidia, kwa hiyo nadhani sio mbaya.
Na kwa nini wasanii wa muziki sio movie kama upande ambao tumekuzoea kukuona?
Yupo msanii wa movie pia, wote nimekuja nao, na wasanii wa movie na msanii wa music.
Wow.
Katika kusaidia, nimeamua kusaidia pale ninapoweza, kwa hiyo ndio maana nimeanza na mmoja. Wengi wanataka, wengi wanatumia message, lakini nimeamua nianze na mmoja kutokana ndio uwezo wangu kwa sasa hivi. Lakini Mungu anapozidi kunijalia basi hivyo kila sekta nitajaribu kuingia kusaidia, kutoa msaada wangu kadri ninavyoweza.
Hivi unatamani kupata mtoto wa kike, sio?
Hapana.
Kwa nini?
Sijafikiria bado kuzaa.
Lakini ukifikiria nakuuliza kuhusu kutamani sasa, achana na kufikiria kuzaa.
Of course, mtoto yoyote. Yeah, pata kike vizuri, kiume vizuri. Mimi mtoto.
Kuna kitu ambacho Chuchu nataka utiambie na sitakuuliza tena ukinijibu leo, sawa?
Siku nasemaga hivyo hivyo na
Sitakuuliza tena. Ukinijibu leo sitakuuliza tena kwanza. Unaelewa zile? Watu wamekuwa wanajiuliza na maswali ambayo wamekuwa wanapata kila siku. Na wewe mwenyewe unakuwa unashinda kuyajibu moja kwa moja like. Na wewe mwenyewe umekuwa unashinda kuyajibu maswali haya moja kwa moja. Unataka kufahamu kuhusiana na issue ya Ray na wewe, unajua zile. Na kwa nini labda unafikiri umekuwa unapenda kuficha ficha vitu kama hivi, unataka kuweka wazi na nini?
Sipendage maisha yangu ya binafsi yawe yani ndo yashike nafasi kuliko kazi zangu hivyo. Napendaga sana mashabiki wangu wajue kuhusu kazi zangu, kuhusu yani maoni yao nipe kwenye kazi, sio kwenye mahusiano yangu, kwa sababu yale kuna maisha ambayo mtu anatakiwa awe na maisha yake binafsi hivyo, japokuwa ni stars kataa, lakini siwe too much kiasi hicho. Ndio maana sipendage kuongelea.
Kuna siku uliweza kuandika Instagram ukasema kwamba sasa hivi naona umeanza kuwa baba wa watu wazima. Ulikuwa unamaanisha nini?
Nikataka kumpongeza tu, nilikuwa simaanishi chochote.
Kupongeza kwa style ile Chuchu kweli?
Yeah.
Sawa, asubuhi amini mnawasiliana kama kawaida kama zamani na nini?
Yeah, hatujai kustop kuwasiliana kwa sababu tuna mtoto, hatuwezi kukaa kustop kuwasiliana.
Sio tu ni mahusiano lakini masuala ya mtoto bado yanaunganisha kama kawa.
Yaani tupo okay kiufupi tu mambo ya yani sijawahi kusema chochote kama mimi sasa hivi nimegombana naye, sasa hivi nimepatana naye, sasa hivi nimegombana naye, watu ndo wanaongea hivyo. Sorry.
Cha mwisho labda nataka kumalizia Chuchu kabla tujaua hii.
Amna, wa enjoy, na pia kwa upande wangu mimi wasubiri vitu vingi sana, nimeandaa vitu vingi sana kwa kupitia kwangu, mengi yanakuja, kuna matamthilia, kuna movie, kuna ma reality, yaani kuna vitu vingi. Kwa hiyo wakae tu wao tu mashabiki wangu wanaopenda kujua vitu vyangu wataviona sana mwaka huu.
Mpe promo hata msanii wako hapa kwa sababu share leo hapa kuhusiana na issue ya msanii wako wa muziki kwa sababu ametoa wimbo, sio?
Rose njoo.
Waite bwana, walete hapa.
But
Inakuwaje?
Kama kawa na fresh kabisa.
Shwari. Unaimba unachana?
Naimba.
Ah, unaimba eh?
Yep.
Unajisikiaje kusapotiwa na Chuchu Hans?
Najisikia vizuri kwa sababu naamini kabisa kuna watu wengi wanatamani kumenejiwa na madam, lakini Ni kama bahati yangu tuseme, kwa sababu wapo wengi wanaomsumbua hadi leo, lakini mimi ndo nimepata hiyo nafasi.
Ilikuwaje ukapata hii nafasi?
Tuseme ni bahati yangu.
Ulikuwa unamtumia tumia DM nini?
Yeah, tumeanzia huko.
Wacha wewe. Hongera sana mzee.
Asante sana, asante sana.
Sawa, Amuvi yuko wapi?
Nani?
Huyo Amuvi.
Ameingia ndani na haraka kuona Mrs., unajua.
Haina noma, asante Chuchu.
Okay, thank you.